Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na waleteeni siri tano zilizomo katika salati subhi. Inawezekana ukawa unaswali salati subhi lakini uzielewi kama kuna siri tano hizi ambazo zinapatikana ndani yake, ama ukawa huswali salati subhi au alfajiri, basi kuanzia sasa uswali ili uweze kuzipata na kuzielewa siri hizi tano ambazo leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi taala. Kwa ni vyema kuanzia mwanzo mpaka mwisho ukafuatilia darasa hili ili ukaweza kupata faida hii biidhnillahi taala. Na kabla sijaanza kuzileta siri hizi tano, niwaombe wale ambao wanapita katika darasa zetu hizi lakini bado hawaja subscribe, basi wa subscribe ili faida kama hizi, darasa kama hizi uweze kuzipata kwa wakati pindi tu tutapokuwa tunazitoa kwa muda na wakati maalum. Ndugu yangu, kabla sijazileta hizi siri tano, niwatangazie tena wale ambao wanaotaka kujiunga na dua ile ya tarehe mwezi 24 ambayo itafanyika siku ya Ijumaa baada ya salati al-maghrib. Dua hii ni ya kufunga mwaka, tunaomaliza mwaka huu wa Kiislamu, tunakwenda kuanza mwaka mpya, tunakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu atufungulie kheri zake, atujalie riziki, atuondolee maradhi, atukinge na kila aina ya shari. Ndio maana ndani yake dua hii ina kichinjo maalum kitakwenda kuchinjwa siku hiyo ya dua hiyo. Anayetaka kujiunga basi atapiga namba hizi ili kupewa utaratibu namna gani atajiunga au kujisajili katika dua hiyo ambayo inabeba watu 50. Namba za kujiunga ni 0788 90 51 51, ni Airtel hiyo 0788 90 51 51. Utapewa utaratibu namna gani unaweza ukajisajili katika dua hiyo. Baada ya kuzungumza hayo, sasa twende moja kwa moja tukaelezane siri hizi tano zinazopatikana katika salati subhi ili uweze kuzielewa na uweze kuzijua na uende kuzifanyia kazi biidhnillahi taala. Tunaanza na siri ya mwanzo kabisa, man swalla alfajri fi jamaa, mwenye kuswali asubuhi swali alfajiri katika jamaa, bi maana akawahi na akaswali swali subhi katika jamaa, kana fi dhimatillah, basi mtu huyo anakuwa katika dhima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bi maana anakuwa ndani ya ulinzi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakukinga na shari za wachawi, anakukinga na shari za majini, anakukinga na shari za wanadamu, anakukinga na kile chenye kukudhuru. Allah anakukinga kwa mtu ambaye amediriki na akaiswali swala alfajiri kwenye jamaa. Tazama siri iliyomo katika swala hii, ambaye atakayeswali anakuwa ndani ya ulinzi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa ndani ya hifadhi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mtu mwenye kudiriki na kuswali swala subhi katika jamaa. Hii ni siri ya kwanza. Hii ni siri ya kwanza. Lakini siri ya pili ya swala subhi, swala hii inahudhuriwa na malaika, inahudhuriwa na malaika. Tanazalu almalaikati biamrillah, wanateremka malaika kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Watashahadu salat alfajri, watashahadu qira'at, watashahadu Qur'an alfajri, wanakuja hawa wanashuhudia ile swala subhi na wanashuhudia Qur'ani inayosoma katika salati subhi. Thumma sa'adu ila Allahi, kisha wanapanda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watakulu lillah ya Rabbi, na wanamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jina hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun, kwamba tumekwenda tumewakuta hao wanaswali na tumeondoka tumewacha wao wanaswali. Hii siri yake nini? Siri yake katika swala subhi ndio muda ambao wanabadilishana shifti wale malaika. Wale waliokuwa usiku ndio wanaondoka muda ule, wanaingia wale wa asubuhi sasa. Kwa hiyo wanaingia wale hali ya kuwa na wewe upo na unaswali. Tazama swala ambayo inashuhudiwa na malaika, kisomo cha imamu kinachosomwa pale, malaika wanakishuhudia katika muda huu wa asubuhi. Hii ni siri ya pili inapatikana katika salati subhi. Ndugu yangu, kwa nini unaziacha fadhila kama hizi uswali subhi? Angalia hizi fadhila ambazo watu wengi tunazidharau na wala pengine mwingine anakuwa hajui thamani yake, labda hajui umuhimu wake, labda ndio maana inaweza ikawa kitu kama hicho. Kwa hiyo ni siri ya pili katika zile siri tano ambazo leo tunaenda kupeana katika swala subhi. Lakini siri ya tatu, rakatani min alfajri khairu min dunya wa ma fihima, Raka mbili katika swalati subhi la kabria zile ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Kwa mtu atakayesimama na kuswali raka mbili katika swalati subhi, basi ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Hii ni siri ya tatu inayopatikana katika swalati subhi. Lakini jambo la nne katika yale matano, muda huu wa asubuhi ukiisoma Qur'ani, basi malaika wanaishuhudia, wanakuja wanahudhuria malaika kule kusoma cha Qur'ani. Sikwambii wewe ukaswali subhi kisha baada ya hapo ukajitenga ukawa unaisoma Qur'ani, bi maana Qur'ani yako inashuhudiwa, inahudhuriwa na malaika, wanakuja kusikiliza kiraa chako. Vipi wewe ukasoma Qur'ani alafu ukanyanyua mikono yako ukaomba ya Rabbi, ukaomba, vipi dua yako inakuwaje Sheikh? Hebu fikiria hapa, siri hii inapatikana katika salati alfajiri. Hii ni siri ya nne. Lakini siri ya tano na ya mwisho, muda huu wa subhi ndio muda wenye baraka kwa maelezo ya Mtume Muhammad, burika li ummati fi bukuriha. Bimaana Muislamu, baraka zinapatikana katika mtu kuwahi mapema kuamka, bimaana mtu kuamka mapema, kuwahi salati subhi, ukaamka kabla kuchomoza jua, ule ndio muda wa baraka. Shekhe wangu, hebu umeamka subhi ukaswali swala subhi, baada ya swala ukanyanyua mikono yako ukasema la ilaha, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ukasema neno hili mara 100. Kisha baada hapo ukanyanyua mikono yako, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Wallahi kuna siri kubwa sana mtu kujibiwa dua yake kwa haraka katika salati subhi, na hii ni siri muhimu sana, ishike kamate na nenda kaifanyie kazi biidhnillahi taala katika muda huu wa asubuhi inshallah. Kwa hiyo tukamate muda huu tuushike na twende tukaufanyie kazi ili tupate yaliyomo katika salati subhi inshallah. Kuna kheri kubwa sana inapatikana ndani yake. Kwa leo tuishi hapa, tukutane katika kipindi kijacho na darasa lijalo. Na wale ambao wanapita katika video zetu hawajasubscribe, basi wasubscribe ili waweze kuendelea kupata faida hizi mbalimbali ambazo kwamba tunazitoa katika darasa zetu hizi. Billahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.